Mawaziri wameongoza shughuli hiyo katika maeneo mbalimbali nchini katika juhudi za serikali za kupanda miti bilioni 15 kufikia mwaka 2032. Zoezi hilo pia liliwashirikisha viongozi wa kisiasa na wa kidini pamoja na mashirika ya kibinafsi ikiwemo kampuni ya shabiki.com.
Katika pembe zote za nchi, mawaziri na makatibu na viongozi wa ngazi za juu serikalini waliongoza shughuli ya upanzi wa miti hii leo. Waziri wa Usalama Kithure Kindiki akiongoza shughuli hiyo kaskazini mwa nchi na kusema kuwa mabadiliko ya tabia nchi yamechangia ukosefu wa usalama nchini na migogoro ya mara kwa mara katika jamii. Mwenzake wa barabara Kipchumba Murkomen akishika usukani huko Pwani, naye waziri wa ardhi Alice Wahome akiwa katika kaunti ya Nyeri.
Mzozano baina ya wafugaji na wakulima, kwa sababu wafugaji wanatafuta lishe ya mifugo, wakulima nao wanatafuta chakula, na hapo ndio hiyo mwingiliano ndio unaleta mizozo. Kwa hivyo we consider climate change as a serious threat to our national security.
Jua si ya serikali, si ya kisiasa, ni ya kusaidia wewe na watoto wako na watoto wa watoto wako.
Tutapanda 250 million trees in the next 10 years. It's doable, it is possible because we are talking about 10 years.
Waziri wa Kawi Davis Chirchir alikuwa Baringo. Waziri Florence Bore naye akaongoza shughuli huko Nyamira, naye Penina Malonza akishika usukani Meru. Waziri wa mashirika Simon Chelugui alikuwa Murang'a, huku Waziri Moses Kuria akiwa katika kaunti ya Nandi.
Hii vitu inakunywa maji mengi sana. Hii eucalyptus hii blue gum, tafadhali hiyo wacha.
We've come here for a very specific, solemn responsibility to restore our environment. We are all aware our environment has been depleted.
Viongozi wengine wakiwemo magavana na viongozi wa kisiasa pia waliwajibikia zoezi hilo.
Hapa leo ni nzuri, twende Kangundo Road yote tupande miti. Twende pande za Mihango, pande za Utawala, pande za Njiru, tupande miti.
I have told my Department of Energy na Environment, we must encourage our people to have alternative source of energy. Sio makaa.
Tunafanyia watoto wetu, tunafanyia wajukuu wetu.
Kampuni ya shabiki.com pia iliwajibikia upanzi wa miti katika uwanja wa Ngong Racecourse, kaunti ya Nairobi.
And as you can see, we have very many children because our initiative is about planting trees with school children. So far, we have planted in 16 schools and we have planted a total of 9,000 trees.
Ile ambayo tumepanga, tumewacha majukumu na wajibu kwa watu ambao wako kwenye society yetu. Kila mtu amewachiwa mti wake ambayo ni mti ataukuza.
Serikali inanuia kuwafikia asilimia 30 ya misitu. Martin Munene, Runinga ya Citizen.